Jinsi ya mtindo wa maisha unavyoweza kukuletea maradhi na kitu gani unachoweza kukifanya. Na kubwa tu niliseme kwa mistari miwili. Moja, tuepuke sana vyakula vyenye sukari nyingi. Sukari haijawahi kumwacha mtu salama. Na labda kwa taarifa yenu tu, kulikuwa hamna sukari duniani miaka 300 tu iliyopita. Kulikuwa hamna kitu kinachoitwa sukari. Sukari ni kitu ambacho sisi sasa binadamu wa sasa hivi kwa maendeleo ndo tumekuja kukianzisha. Kwa sababu unapataje sukari? Si lazima uipeleke kiwandani miwa ikasagwe kanini, kwa lazima uchanganye na madawa. Kwa kulikuwa hamna kitu kinachoitwa sukari. Tafadhali tuepuke vitu ambavyo vina sukari nyingi, kwa sababu sukari haitunzwi mwilini, inageuka inakuwa mafuta, inakaa kwenye ini. Ikikaa kwenye ini ndio inakuja kuleta ugonjwa mwingine unaitwa insulin resistance, au ile homoni insulini haifanyi kazi sawa sawa na unaishia kupata kisukari. Ndio maana hapo zamani tulikuwa tunaita kisukari cha watu wazima, lakini tumeliondoa lile neno watu wazima kwa sababu kina mama nao siku hizi wanajaza watoto juisi, wanajaza watoto sukari, wanajaza kila kitu. Kwa tujaribu kupunguza sana sana matumizi ya sukari. Tujaribu kupunguza ulaji mwingi sana wa mara kwa mara kwa siku. Zamani kina mama tulikuwa tunakunywa chai asubuhi, chakula mchana na chakula jioni, sio? Sasa siku hizi watoto wetu wanakula mara 5 6 kwa siku. Ameona togo akaona togo akanywa, hapa ameona ubuyu amekula, ameona sijui kitu gani amekula. Yaani saa zote sisi tunakula tu mchana kutwa. Hiyo sio afya njema. Wenzangu wa kijiji chetu hiki, kula tunda. Kina mama msitengeneze juisi. Mama, naomba tu niambie, ili uweze kupata juisi glasi moja bila kuchanganya maji, naomba niambie maembe mangapi utatumia? Wewe niambie tu yoyote unaofikiria. Matano. Umemsikia mama? Sasa baba, mama kakupa glasi moja ya juisi ya embe asubuhi, kwa hiyo umekula maembe matano. Mchana kakupa glasi ya pili, kwa hiyo maembe 10. Jioni kakupa glasi nyingine au maembe 15. Kwa siku 10 utakuwa umekula maembe 150. Kwa mwezi utakuwa umekula maembe 450. Sasa umekula shamba. Unategemeaje afya yako iwe salama?